Watu wengi tuna struggle katika kuweza kubadilisha vitu mbalimbali. Eh? Kuna maisha fulani ambayo ulikuwa unaishi, unataka kubadilisha. Unawaza kufikia muda fulani fulani, nataka niwe moja mbili tatu, nataka niwe hivi na hivi. Mara nyingi inatugharimu, inakuwa ngumu kuweza kufikia kwenye hizo level kwa sababu moja ambayo nitaenda kuielezea. Watu wengi hatuko tayari kuweza kuchange mind. Huwezi ukafanya vitu vikubwa, huwezi ukafanikiwa katika lile unalolitaka kama haujabadilisha namna unavyofikiri. Ukifikiri vyema inamaanisha utafanya vyema. Lakini ukiwa na negativity ndani yako, ukiwa unawaza vitu ambavyo ni hasi ndani yako, ndivyo utakavyoenenda. Hata kama ukitaka kupata mambo mazuri, ila ndani yako ukiwaza vitu hasi, kwa maana matokeo yake yote yatakuwa nini? Hasi. Biblia inasema awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Inategemeana na wewe unawaza nini ndani yako. Wewe umejizungushia watu wa namna gani waweze kukulisha kwenye akili yako. Wewe unatazama vitu gani ili akili yako iweze kukua. Kitu unachokihitaji, lazima hakikisha ubadilishe mtazamo, lazima uhakikishe akili yako unailisha taarifa ambazo itasaidia, itakupa moyo, itakufanya wewe kuona vile vitu ndani, itakufanya wewe uweze kutengeneza imagination, uweze kutengeneza taswira ndani, ambayo ile taswira ndo ambayo itakupush, itakupa nguvu zaidi ya kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo lolote unalolitaka, lazima uweze kuchange nini? Mind. Lakini nataka niongezee swala la msingi zaidi ambalo utalifanya ili uweze kubadilisha mtazamo ambao ni chanya. Ukitaka kufanya kila kitu chako kiweze kwenda sawa, lazima uweze kuconnect na source, uweze kujua chanzo chako ni nini na sababu ni nini ya wewe kuwepo ndani ya hii dunia. Ndipo haikwepeki kwamba Mungu mwenyewe ndo ambaye alikufanya wewe. Kama Mungu ndo ambaye alikufanya yeye wewe, na yeye ndo ambaye anajua sababu ya wewe kuishi kwenye hii dunia, kwa hatuna budi kuweza kumtafuta yeye, kuweza kuhusiana na yeye, tuweze kubadilisha mtazamo kwanza, tuweze kujua tumetoka wapi, na sababu ya nini sisi tupo kwenye hii dunia, tuweze kujua kwa nini kila tunalofanya linakwama, tunakwama wapi, eh? Majibu yote yanapatikana kwake Mungu ambaye yeye alitufanya sisi kupitia kwa neno lake. Sio neno lake tu kulisoma na kulikariri, ingawa ni kitu kizuri, lakini neno lake likikaa kwa wingi ndani yetu. Lile neno likikaa kwa wingi ndani yetu, na sisi maindi zetu tukiwa tumeshabadilisha namna tunavyoona mambo, tukawa na mtazamo ambao ni positive kumwelekea yeye aliyetuumba, tukawa na taarifa mbalimbali kuhusiana na yeye, ina maana neno la Mungu kama mbegu inapokuwa inaanguka kwetu, inamaanisha inakuwa inakutana na udongo mzuri, inakuwa inakutana na udongo tifutifu, ambapo sasa ndipo ile mbegu ya neno la Mungu inaweza ikaingia ndani ikazaa matunda, na yale matunda yatakayotokea ndiyo yatakuwa matunda mazuri, matunda mema ambayo yatazaa moja, mia, wote inasema inazaa moja, mia, 60 na 30 kama sikosei. Kwa hiyo hatuna haja ya kukata tamaa, lakini muhimu tuweze kujua kusudi la sisi, kwa nini tupo kwenye dunia. Tubadilishe namna tunavyoona ili mbegu inapokuwa ya neno la Mungu inapokuwa inakuja kwetu iweze kuleta matunda. Kwa namna gani? Roho Mtakatifu yeye ndiye mwalimu, yeye ndo ambaye anatuongoza kwenye kila kitu. Yeye ndo ambaye ni comforter, mfariji. Kama yeye ni mwalimu, kazi ya mwalimu ni kututoa katika ujinga. Kwa kama mwalimu yeye atakuwa ndani yetu, Holy Spirit, inamaanisha nguvu tutakuwa nayo ya kuweza kuhimili ile mbegu, ya kuweza kuimwagilia ile mbegu ili iweze kukua na kuweza kuzaa matunda. Kwa hiyo tusiogope kwa lolote, lakini kikubwa, huwezi ukafanya mambo makubwa kama mind, mtazamo wako wewe uko hasi. Mkaribie Mungu naye atakukaribia. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mkimbieni shetani naye atawafanyaje? Atawakimbia. Kwa Mungu ni wetu wote na Mungu anatupenda, anataka tufikie yale makusudi ambayo ametuumbia kuja kuyafanya kwenye dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Kikubwa tubadilishe namna tunavyowaza, kwa sababu awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbuka, shetani anafanya kazi na wewe pale kwenye level ya ignorance. Kile kitu ambacho ukijui ndipo shetani naye anakuwa anapanda mbegu zake pale. Kwa hiyo tutafute maarifa. Biblia inasema ijueni kweli, anasema wanangu mnaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
Kwa tutafute maarifa ya neno la Mungu ili tuweze kuwekwa huru, kwa sababu neno la Mungu peke yake likikaa kwa wingi ndani yetu ndilo ambalo litaweza kutuweka huru, na sisi tukatoka kwenye addiction zote na kuweza kufuata njia ambayo ni kweli na uzima, ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Barikiwa sana. Bye and be blessed. Ukiweza unaweza kwa subscribe, pia unaweza kwa comment hapo chini ili tuzidi kujifunza zaidi. Barikiwa sana. Haleluya.